Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika chaneli yetu ya I Am Catholic. Tunacho kipindi maalumu kwa ajili yako wewe mwanafamilia wa I Am Catholic. Kipindi hichi kinaitwa Saikolojia. Tutapata nafasi nzuri kujifunza pamoja juu ya masuala mbalimbali ambayo yanahusu saikolojia. Vile vile kujibu swali ulilokuwa nalo. Hata wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia kwa kubonyeza alama ya subscribe. Pembeni kuna alama ya kengele utabonyeza, kisha utakuwa mwanafamilia.
Siku nyingine tena mpya ya kuweza kujifunza mambo mengine mapya katika kipindi chetu cha saikolojia, na kama ilivyo kawaida tunakuwa na mkufunzi wetu Dr. Nkwabi Sabasaba akiambatana na hakimu au mwanasheria mstaafu, nikisema hivyo inakuwa vizuri kabisa, Mheshimiwa Mwalulefu. Dr. Sabasaba pamoja na Mheshimiwa Mwalulefu, karibuni sana.
Asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Siku nyingine tena na mada ni mpya kama ambavyo tunafanya kwenye utaratibu wetu wa vipindi vyetu vya saikolojia kuhakikisha kwamba tunamjuza msikilizaji yale yote mambo ambayo anatakiwa kuyafahamu, lakini pia kujifunza kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo tunafahamu kuhusiana na tabia za watu, tabia za watu. Lakini kwenye tabia za watu tutafahamu vitu vingi msikilizaji, ambavyo tutafahamu makundi ya tabia za watu. Vile vile tutapata wasaa mzuri kabisa kufahamu mabadiliko ya tabia, lakini vile vile tabia hizi kutokana na makundi, tamaduni, jinsia ziko vipi kwa ujumla. Basi tutapata wasaa mzuri kabisa kufahamu. Dr. Nkwabi Sabasaba, nikukaribisha mwanzo kabisa uweze kutuambia tabia ni nini hasa tunaposema tabia za watu, tabia za binadamu, tabia ni nini? Karibu.
Ya, kimsingi tunaposema tabia tunaongelea ni yale maisha ya mtu anayoonesha kwa jamii au anayoonesha katika mazingira aliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa mfano unaposema mimi ni muongeaji sana, huyu ni mkimya sana, huyu mara nyingi ana tabia, tunasema ana tabia fulani, ni mchoyo, ni mpole kiasi kwamba akiguswa kwenye jambo fulani yeye anakuwa ni mwoga, hawezi akajibu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna woga, kuna mtu tunasema kwamba ni mwepesi wa kuwa na hofu.
Ndio.
Yote hizi tunasema kwamba ni tabia ambazo ni matendo ambayo yanaonekana kwa macho na anakuwa anayatenda mtu. Na matendo haya yanakuwa yamepikwa kutoka kwenye akili yangu. Unajua yaliyomo kwenye mawazo yangu huwa hayaonekani. Hata watu wengine, jamii inayonizunguka haiwezi kaona ninawaza nini. Lakini mwisho wa siku itaanza kuona matendo yangu. Kwa hiyo ina maana kwamba mawazo hugeuzwa na kuwa tabia. Hii tabia ndio inaanza kuonekana hadharani. Kwa mfano nikiwa na tabia ya kusema nikawa na tabia ya kuogopa au kusema mimi sifai, nikawa na mawazo ya kusema sifai. Na hii sifai siwezi kuiona, mtu mwingine ukimwangalia eti anawaza hafai, huwezi kuiona.
Hauwezi kuona.
Lakini baadaye utaanza kuona anaogopa kufanya kitu fulani. Ukimwambia kazi fulani anasema siwezi. Sasa hayo ndio matokeo ya kuwaza sifai. Sasa anapokuwa hawezi sasa, au anapokuwa labda hawezi kuzungumza, ni mkimya, anataka akae peke yake, hawezi kuongea, tunasema kwamba matokeo ya mawazo yaliyokuwemo mle ndani yameota, yamekomaa, hatimaye imeonyesha matunda hayo ambayo ni kukaa kimya au kuwa mwongeaji sana au kuwa mtu pengine labda mtu wa furaha nyingi sana kupita watu wote wengine. Kwa hiyo tunasema kwamba hizo ni tabia, matendo
ya tabia.
Ndio.
Unaweza kuongezea hapo Mwalulefu kuhusiana na tabia?
Nakubaliana na daktari, lakini basi kabla sijafika kumuuliza au kuchangia mada hii, nilifikiri kwanza atuweke sawa daktari juu ya amezungumzia juu ya sisi tunamwonaje mtu mwingine, juu ya mwenendo wa huyo mtu mwingine. Je, yeye mwenyewe mtu huyo mwingine au mimi ama wewe mtangazaji, ni rahisi kujijua, kugundua, kutambua tabia yako?
Ya, ni swali zuri sana. Ni kweli kuna baadhi ya tabia tunaweza tukawa tunazitambua, lakini kuna makundi pia ya watu ambao tunaambiwa kwamba huwa hawajui hisia zao. Au kama hajui kuzisoma hisia zake, huyu mtu tunasema kwamba hata tabia zake nyakati fulani anaweza hazifahamu. Ndio maana tunasema kwamba mtu anaweza kafanya matendo fulani akawaudhi watu, hajui kama anawaudhi, hajui kwamba tabia anayoifanya kwamba inawakera watu wengine, mpaka watu wamguse Kwa kumpiga au kwa kumkemea ndiye anajua kumbe nilikuwa natenda kitu ambacho sio tofauti. Kwa hiyo kwa nyakati fulani kutambua tabia, kuna baadhi ya tabia tunaweza tukazitambua, lakini ni wale ambao tuko makini kufuatilia tulivyo. Kuna watu ambao hawako makini. Ndio maana tutakuta kuna makundi makubwa mawili ya watu au makundi mawili ya tabia. Kundi la kwanza ni la watu ambao nikichukua vidole vyangu na nivionyeshe mimi mwenyewe kwenye kifua changu. Nikijionyeshea vidole vyangu kwenye kifua changu, nasema kwamba huyu mtu nafsi yake au tabia zake zimeelekezwa ndani yake. Yeye huwaza yaliyomo ndani yake na hawezi kuangalia wengine wanaishije. Anajijali yeye mwenyewe. Tunasema huyu mtu anajali sana nafsi yake. Kwa hiyo hawa watu nawaita introvert. Introvert ni watu ambao hisia zao na mawazo yao yameelekezwa ndani yao. Yaani kama nimekunja mkono wangu, vidole vyangu vyote vitano vinaangalia kifuani mwangu. Tunasema huyu ni introvert, ni mtu ambaye anajali sana kuhusu yeye. Kwa hiyo watu wa namna hiyo dalili zao unaweza kukuta wanasemaje kwamba mtu ambaye na nafsi yake imepinda imeangalia kwake, ni wale ambao unakuta wanalalamika, sitendewi, hawaniongeleshi, hawanisemi au wananidanganya, au kwa nini sipewi haki. Unaona, ni yeye tu anajilalamikia. Hata kama watu wengine wamenyimwa kila kitu, lakini anajiona ni yeye tu ambaye kutendewa haki. Ina maana mawazo yake yote yanahusu yeye.
Ndio.
Na kwa hali hiyo hata anapowaza anaamini mawazo yake ni sahihi sana kuliko mawazo ya watu wengine. Unaweza kukuta mahala fulani amekaa, hata kama amepata changamoto anaenda kujificha mahala fulani, anawaza yeye mwenyewe, hahitaji kupata ushauri wa nje. Sasa unasema hao watu kwanza ni wakimya, lakini wanapenda kukaa wao peke yao. Au tunasema ni introverted. Yaani nafsi zao kuintrovert maana yake zimeangalia, ameangaliza mawazo yake nafsini mwake. Na kwa hiyo hawezi kufikiria watu wengine, hawezi kufikiria nafsi za watu wengine. Lakini kuna kundi la pili la tabia, hawa watu vidole vyao vimeangalia nje. Yaani ni kama mtu unaonyesha vidole vyote vitano mbele ya macho yako utazama.
Ndio.
Kwa maana kwamba hawa watu wanawahusu watu wengine. Hawajali sana nafsi zao, bali wanajali watu wengine walioko mbele yao wawasikilize. Tunasema hawa watu ni waongeaji. Na mara nyingi wanapopata changamoto hawapendi kukaa peke yao kama tulivyoona kundi la kwanza. Wanapenda kuongea na watu, kusema na watu. Tunasema hawa ni extroverted. Yaani nafsi yao imeangalia nje, kutoka kwao imeangalia nje. Yaani wao ni kama hawajijali sana, wanajali kusikilizwa na watu wengine. Huyu wa kwanza alikuwa anajisikiliza yeye mwenyewe, ndio anapata raha zaidi akijisikiliza anavyowaza. Huyu wa pili yeye akisikilizwa na watu wengine, akianza kuongea mbele ya watu anajisikia raha sana. Kwa hiyo tunasema hao watu tunasema ni waongeaji. Kwa hiyo tumepata makundi mawili, wale wa kimya lakini na wale waongeaji.
Wakimya
Labda daktari, tuone kwamba wanaotusikiliza ni watu wa kawaida kabisa.
Ndio. Ndio.
Hivi hatuwezi tukapata neno jepesi la Kiswahili what, yani introverted, introvert.
Ndio. Ndio. Introvert, ya introvert kama nilivyosema ni kama ni watu ambao ni wakimya. Na hao ukimya wao, kwa hiyo majukumu yao yote wanayafanya wao wenyewe. Kama ni kufikiri jambo fulani, kama kuna changamoto, kwa mfano labda nimepata changamoto mtaani, au kwa mfano nimeibiwa, nabaki naumia mimi, siwezi kumueleza mtu yoyote. Yani napata shida sana kukaa na watu, napenda nikiwa mimi ndio napata raha zaidi. Yani tuseme kwamba hawa watu wanafanya mambo yao binafsi, hawawezi kushirikisha mtu mwingine wa nje. Ndio nafsi yao imeumbwa hivyo, kushughulikia mambo yao wao wenyewe binafsi. Na ndio maana tu wana tabia kuwa wakimya, wana tabia ya kutokuwa na makundi ya watu, wana tabia ya kuwaza wao wenyewe, hawashirikishi mtu mwingine binafsi.
binafsi tu.
Na hawa watu wa kimya hawa ambao sasa tunasema ni introverted, hawa kimya ambao wanajali sana nafsi yao, wanawaza wao wenyewe, na wenyewe ukiangalia wamegawanyika mara mbili. Kuna melancholy. Melancholy ni kundi la watu hawa wa kimya. Alafu kuna phlegmatic. Phlegmatic ni kundi la watu wa kimya. Tukija tena kwa hawa waongeaji, nao wako kwa mara mbili. Waongeaji ambao tunasema kwamba wao hawajisikii raha kuwaza wao wenyewe.
Yaani akipata changamoto anatoka nje kutafuta watu awaeleze kwenye hadhara, yani kwenye hadhara pale ndio anafurahi. Na akianza kusikilizwa anafurahi sana. Sasa nao wao wako katika makundi mawili, wako katika aina mbili. Kuna sanguini na kuna choleric. Sasa labda tuanze hawa wa kimya hawa ambao tumeona kuna melancholy na phlegmatic.
Phlegmatic, yeah.
Melancholic kimsingi ukimwangalia ni mtu mkimya sana. Alafu wana akili sana. Inasemekana kwamba ukichukua nani mambo yote yanayohusu kuwaza, kufikiri, michakato yote ya mawazo na kadhalika, kwenye mambo ya ubunifu wana akili kuliko makundi yote tutakayoona yote manne hayo.
Huyu melancholy.
Melancholic ni wana akili sana na ni kundi la wanaume na wanawake. Kwa hiyo melancholic ni mwanamke na mwanaume, isije ikaonekana labda ni kundi
Ne. Kundi moja tu. Sawa.
Kwa hiyo wana uwezo sana mkubwa kiakili, yani ile IQ yao ni kubwa sana. Lakini pia wanamudu sana masomo kama masomo ya sayansi, hesabu wanafanya vizuri sana. Na ukiangalia wale wagunduzi wakubwa kama kina Isaac Newton, Albert Einstein na wengine wengi wanatoka kwenye kundi hili la melancholic.
Melancholy.
Labda kabla hujapiga hatua, tuweke sawa, ni vigezo gani vinatumika kupata makundi haya, kabla hujaendelea kuainisha huko mbele sifa nyinginezo za makundi haya yote mawili.
Ndio. Tu vigezo vinavyotumika sana sana watu waangalia IQ, yani uwezo wa akili. Tutaona kwamba ukianza na hao kwa mfano hao melancholic wana akili sana. Wanaofuatia pale kama umetoa mtihani.
Ndio.
Ndiye anayepata max 100 kwenye mtihani wako mgumu. Tunasema mtihani mgumu.
Ndio.
Huyu tunamweka tunaanza kumweka kwenye daraja la melancholic. Atakayefuatia pale tunasema huyu ni phlegmatic. Atakayefuatia ni sanguine. Wa mwisho ni choleric. Watu tunatumia vigezo vya kuangalia uwezo wao wa akili. Lakini pia tunaangalia uwezo wao wa ushawishi kwenye watu. Melancholic hana ushawishi yote kwa sababu anapenda kukaa peke yake. Akifuata phlegmatic kidogo anaanza kuona anaingia ingia kwenye jamii. Akifuata sanguine, sasa yeye ndio anatafuta watu kwa nguvu zake Ukifuata wale nani choleric na wenyewe wako hivyo, ni watu.
Nguvu zaidi.
Watu wanaangalia vigezo vya makundi kwamba anapenda kukaa na makundi, urafiki, uwezo wa kutengeneza urafiki ukoje. Kwa hiyo hiyo ni vigezo ambavyo tunaweza kuvitumia kupata hao watu, lakini pia uwezo wa ubunifu. Melancholic ni wabunifu, wanafuata phlegmatic hadi kadhalika. Na unaweza uka aggregate zile nani ile nani ukaweka katika mtindo wa max pia kupata ubunifu. Kwa hiyo hivi ni vigezo ambavyo unaweza kuvitumia katika kupata haya makundi.
Sawa sawa. Tuendelee na huyu melancholy.
Melancholic pia hawa ni tumesema ni moja wa wagunduzi ambao kimsingi ndio wanaogundua, kama tumeona wanasayansi wengi.
Ndio.
Lakini hawa watu wanapenda kukaa peke yao.
Melancholy.
Melancholic wanapenda kukaa peke yao. Kwa mfano melancholic ungeweza kunani kumweka kwenye kundi, ungeweza kunani kumwambia akae kwenye makundi ya watu zaidi ya watano, anakosa raha. Na unaweza kukuta kwamba hawezi kusema chochote.
Sawa.
Kwa hiyo hawa watu ni kwamba ni wapole. Na kwa hali hiyo sasa, kwa sababu wanapenda kukaa wao wenyewe peke yao, wanaongoza kupatwa magonjwa ya moyo. Kwa sababu unajua unapochanganyikana na watu unaweza kupata ushauri, umesalitiwa, mwenza wako ana kidogo siku hizi amebadilika badilika, hakujali sana. Unaweza kaenda kupata ushauri, bwana samahani nifanyaje? Wanakuambia usinywe dawa, usifanye nini, mwache au ufanye hivi, unapata nafuu, ukienda kulala usingizi. Lakini yeye sasa anafikiri mwenyewe peke yake. Mwisho wa siku anapata magonjwa ya moyo ambayo yanatokana na msongo wa mawazo. Lakini pia hao nani kidogo tunasema kwamba wana upendo wa dhati.
Melancholy.
Melancholy akipenda amependa kweli kweli. Na ni ngumu sana kuweza kumwacha mtu kwa sababu pengine labda ya makosa anayoweza kuyafanya katika mahusiano. Na pia tunasema kwamba wanajitolea. Kwa mfano ukimpa kazi ya kujitolea, anajitolea kwa dhati katika masuala mbalimbali ya kijamii. Lakini pia unaweza kukuta kwamba melancholic kwa katika mfumo wa mawasiliano, ukimwandikia message, wanapenda sana kuchat kuliko kupiga simu. Kwa hiyo ukipiga simu utaona anaongea kwa unyonge sana. Lakini ukiandika message, ya kuandika ma message na fululiza na fululiza na fululiza. Tutaona kuna kundi lingine kule la waongeaji sana, wao ni simu. Yaani ukimwandikia message unaona amepiga.
Ya simu.
Na ataongea mpaka uweke vocha bando kubwa. Huyu nani melancholic hata ukiweka bando ngapi kadogo sana unakuta mnaweza mkaenda vizuri sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao jamani ni Ni wakimya sana, alafu ni watu ambao wanapenda sana kuwa na kuondoa uchungu wao pengine kwa kulia. Kwa mfano akiwa amepata changamoto, yeye kimsingi kwa sababu hawezi kuondoa uchungu moyoni, ukimwona analia haraka, na melankoli ndivyo walivyo kwamba wao ukimuumiza tu kazi yake ni kulia, na kisha alia ina maana ameondoa uchungu, anakuwa yuko free.
Anakuwa yuko free,
Kuna wengine tunaona kwenye makundi hayo ya waongeaji sana, yeye ukimuumiza anaenda kwa shoga yake anaanza kuongea sana, ataongea tayari ameondoa maumivu. Au anaenda kwa rafiki zake, unakuta bana, leo nimechoka sana, ngoja niende kijiweni nikapige story. Sasa wanaosema tukapige story kijiweni sio melankoli, ni makundi mengine kama sanguini. Wao hawezi kwenda kupiga story, kazi yao ni kwenda kujificha, anaenda kujichimbia mahala fulani. Mara nyingi melankoli wameripotiwa kukutwa chumbani amekufa. Kwa sababu ukiuliza jana mbona nilikuwa nimekaa naye tu alikuwa safi? Kwa sababu ameuawa na mawazo. Alikuwa anajaribu kuumiza kichwa kuhusu jambo fulani, mwisho wa siku moyo wako ukapasuka, kwa sababu mawazo pia nayo ni mzigo kama mizigo mingine ambayo unaibeba kwenye mfumo wa mwili.
Kwa hiyo daktari, tunaweza tukaona kwamba mtu mmoja anaweza akabeba tabia ya kutoka kundi hili na kundi hili.
Ya, tutaona hivyo ni kwamba ni kweli, kwa sababu ukiangalia hakuna mtu ambaye anaitwa pure. Wapo wachache sana labda pure melancholy, kwamba yeye ni melancholy tu, hana dalili zingine ambazo tutaziona kule kama sanguini na kadhalika. Kwa hiyo kuna wengine unakuta kwamba ka melancholy anako, ka usanguini au phlegmatic anako, lakini kumbe hizi tabia ni kwamba tunaweza tukazibeba nyingi kwa wakati mmoja. Na mara nyingi tunaangalia kwamba ni tabia ipi inatawala kuliko tabia nyingine. Kwa mfano unaweza kukuta tukianza kukuanalyze vizuri tukakuta kwamba melancholy ina asilimia labda na asilimia 60, alafu inayofuata labda phlegmatic ina asilimia labda 40, alafu nyingine. Kwa hiyo tunakuita huyu anaitwa, tunaanza ile kubwa melancho phlegmatic, unaona huyu maana yake sio pure kundi moja. Kwa hiyo kuna mchanganyika. Na hii inatokana na nini? Kwamba mtu anakuwa na tabia zote hizo labda mbili kwa wakati mmoja. Inatokana na malezi, inatokana na kadri tunavyoishi duniani, mapito, experience zetu zinatufanya tuwe na tuchanganye huku. Na, yes, na. Ya, of course tukiona hawa melankoli ni wepesi wa kukata tamaa wanapokosolewa, wanapenda kusoma, kusikiliza na kusimulia mambo mbalimbali kwa kutafakari. Ni wachambuzi, yani wale ni kama tulivyoona kwamba wana kama alafu atafakari kuliko kundi lingine lolote lile. Sasa wanaofuata pale tunaona ni phlegmatic. Phlegmatic hawa ni tuseme kwamba hawa wana uwezo wa pili kufuatia kiakili ukiondoka kwa melankoli. Na wana uwezo pia utendaji wa mambo yao wanaweza kuyafanya kazi kwa kiwango kidogo cha asilimia 60. Wale wengine mambo yao wanaweza kuyafanya angalau kwa kiwango cha asilimia 100, kama tulivyoona kule asilimia 100. Unaona kwamba ukimpa mtihani, ukimpa majaribio mbalimbali, anayafanya kwa bidii sana. Sasa hao wengine hawa wanaofuata pale kidogo utendaji wao huwa unashuka kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tunasema uwezo wao ni kwa asilimia 60. Sasa phlegmatic mara nyingi ni watu ambao wanapenda sana kuahirisha mambo mbalimbali. Anaweza kama amepanga jambo fulani, ushangaa tu ghafla ameshaahirisha. Kwa mfano anaweza kapanga, bwana ngoja niende bustanini nikapalilie. Anachukua jembe lake anakwenda kama dakika 30 anatembea, akifika kule akakuta nyasi zimeota, anaahirisha, anarudi nyumbani. Kwa hiyo anaweza ni watu ambao ni wepesi sana kuahirisha mambo mbalimbali. Wanapenda sana kupuuzia mambo ikiwa hawakuyaelewa ama kuyaona kwa macho yao. Wao sasa naita ni akina Tomaso. Ni Thomases, kwamba wao mpaka aone. Asipoweza kuona basi hawezi
kuthibitisha,
ndio. Hawapendi kukubali ama kusifia mafanikio ya wenzao. Hawezi. Unaweza kuwa umefanikiwa kiasi gani? Wapo watu tunaona katika maisha yetu wanakuja wanatusifia, lakini kwa phlegmatic hawezi kukusifia hata siku moja.
hata iweje,
Ni ngumu sana. Katika ushindani hasa wa hoja huwa hawakubali kushindwa kirahisi. Kwa hiyo unaweza kumwambia kwamba bwana, hii ni meza, akakwambia hapana, hii ni gari. Na uwezo kumtoa, anakuwa na hoja za kwake.
anasimamia msimamo.
Anasimamia msimamo wake.
Ni watu wanaopenda kutafiti na kufuatilia mambo mbalimbali. Ndio maana maongezi yao hutawaliwa sana na mifano na takwimu halisi. Ukimwangalia phlegmatic anaongea kwa mifano. Na katika kundi la phlegmatic watu wanaofanya vizuri sana, na ukitaka kupata labda unataka kuajiri mtu ambaye atafanya kazi labda ya sheria, wanasheria wengi, mahakimu wanatoka kwenye kundi hili. Watu pia wapelelezi wengi wanatoka kwenye kundi hili, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kwa makini na kwa kuchambua. Wanapenda kufuatilia mambo ya wengine pasipo hata msingi wowote. Kwa hiyo ni maana wanapenda ushushushu, kuna ni kupeleleza. Naam. Ni watu wasioumizwa katika makosa, kufanya makosa. Hawawezi kuumia kama amekosa. Yaani ukiangalia kuna watu wengine kwa mfano melankoli tuliona kwamba akifanya jambo fulani kuna wakati anaumia sana, anateseka siku nzima chumbani kwake.
Nafsi.
Lakini phlegmatic wala hata kama akikosa wala kwake haina shida, anapuuza.
Anapuuza.
Na mara nyingi ukiwa unapuuza namna hiyo, tunasema hata yumkini ya kupatwa magonjwa ya moyo, magonjwa ya msongo wa mawazo inakuwa ni ndogo sana. Sasa ukija kwenye mambo ya mapenzi hawa nani wa phlegmatic ni kwamba mapenzi ya wao sio kitu cha kuumiza sana. Tuliona kama wanapenda kupuuza makosa, inapokuja swala zima pia la mahusiano, kama kuna kitu fulani kimetendeka au wanapuuzia, wala uweze kukuta phlegmatic labda amejinyonga. Kundi la melankoli ni wepesi sana kujinyonga, kwa sababu chimbuko la kubwa kabisa la tabia ya melankoli ni upekee, kupenda kuwa peke yako.
Ndio.
Na hiyo ndio inabeba zana nzima ya melankoli, kwamba unapopenda kuwa peke yako kuna mambo mengi sana yataathirika. Na ndio maana tumeambiwa kwamba melankoli, maskini wengi duniani wanatokea kwenye kundi la melankoli kuliko makundi mengine. Kumbe kuwa pamoja na watu inakuwezesha wewe uweze kupata mbinu pia za kutatua maisha kiuchumi, kimaendeleo na kadhalika.
Kwa hiyo tuseme kwamba hawa wenzetu wanaopatwa sana na msongo wa mawazo ni kutoka kwenye kundi hili la melancholy.
Ndio. Of course, melankoli ukikuta mtu amejinyonga, ukimfuatilia vizuri utakuta ana trait nyingi au ana sifa nyingi za melankoli. Ingawaje anaweza kawa mtu anasema mbona yule aliyejinyonga mbona alikuwa mwongeaji sana. Sasa alikuwa mwongeaji, alikuwa na kausangwini kidogo. Kale kausangwini ndio ulikuwa nakaona kwamba ni mwongeaji, lakini sehemu kubwa iliyokwenda tawala ya tabia zake ilikuwa ni melankoli. Kwa hiyo wanatoka huko kwenye kundi la wanaojinyonga sana.
Ndio. Tuendelee daktari.
Sasa tumeona hiyo ni kundi la phlegmatic. Aina ya tatu ya tabia. Sasa kwenye hii aina ya tatu ina maana tuingia kwenye kundi la pili la watu waongeaji, ambako na kwenye kuna aina mbili za tabia. Kuna sanguini na choleric. Sasa sanguini wana uwezo wa kawaida kiakili. Kama tulikuwa tumetoa mtihani tuliona melankoli alifaulu sana, kafuata phlegmatic. Kwa sasa max inayofuata, max zitakazofuata za chini ni za sanguini. Kwa hiyo wana uwezo wa akili, uwezo wa kawaida sana. Lakini hao watu wana huruka ya ucheshi sana, ni wacheshi mno. Alafu ni watu waliojaa maneno mengi, wasiopumzika kuongea. Na wanajisikia raha sana pale wanapokuwa wakiongea na watu wengine wakiwasikiliza. Sanguini ni kwamba uwe unamsikiliza ndiye anapata raha. Tena anaweza akakupata akakuhonga hela ili uendelee kumsikiliza. Na
Anataka kumsikiliza yeye.
anaweza akakuahidi vitu vingi sana. Kwa hiyo wanapenda sana kunani. Na kwa mfano kama unafanya harambee pale, labda na harambee yako na wapo sanguini. Sasa kwa sababu wao ni wepesi sana kuguswa moyoni. Sasa ukaweka labda muziki, utaona sanguini wameanza kunyanyuka na kucheza. Na ukianza kutangaza jamani, jamani natangaza sasa tunaanza kutoa harambee. Huku muziki unaendelea kunani kupigwa kwa taratibu. Sanguini huwa wanakimbia haraka sana kuja kunyang'anya maiki ili aweze kutangaza dau lake kwenye harambee hiyo. Na wanaweza katangaza hela kubwa sana kuliko uwezo wao. Lengo ni kwamba wanataka kuvutia, kwa sababu sanguini kazi yake ni kuvutia watu. Ndivyo alivyoumbika hiyo tabia ya usangwini.
Kwa hiyo anaweza katamka, bwana mimi nitatoa shilingi milioni 10. Sasa tatizo ni kwamba kama utamfuatilia hiyo milioni 10 anakuwa ameshasahau. Kesho yako ukimfuatilia wala hana habari kabisa. Kwa hiyo ni wepesi wa kusahau. Wenyewe wanasisimuliwa sana wanapoona kundi la watu. Yaani akiona yuko ndani ya watu zaidi ya 100, basi hapo akili zake umeziteka. Na atasema mambo ya ajabu sana, mambo mazuri, na watu watakuwa wanashangilia, lakini njoo muulize kesho kama atayatekeleza, ni hakuna kabisa. Kwa hiyo hao ni sanguini. Kwa hiyo tunasema wanapenda pia kuanika mambo yao binafsi mbele ya watu wengine. Sanguini unaweza kumkuta anaelezea mambo yake jinsi alivyo, wakati watu wengine unaogopa kusema mambo ya ndani kabisa binafsi. Anaeleza labda mke wangu bwana si au mume wangu, yani anamueleza kwa undani kabisa, kundi la watu. Na ukimkuta wewe labda ndio melankoli ndio mwenza wako, yani unaweza kusema bwana nakupa talaka kabisa, wewe hafai. Yeye anajisikia la wala asikii kama kuna maumivu yako kuanika siri zake zote. Kwa hiyo pia tunasema kwa waigizaji na wachekeshaji wengi tunaoona waigizaji kwa mambo ya comedy na nini, wengi wao wanatoka kwenye kundi hili la sanguini. Lakini pia ili uweze ukitaka kuajiri mtu kama meneja masoko, wengi ukiwaajiri kutoka kwenye kundi hili wanafanya the best. Wasoni watu ambao wanaenda kuongea kwa watu. Angalia hata wamachinga wale wanaopiga debe, wanauza vitu fulani za leo leo, za leo leo, hana aibu. Mpya
Tumevunja bei.
Kwa hiyo machinga anaweza kukuta pale anauza kitu ambacho wala uhitaji kununua, akikushawishi unanunua. Yaani anakushawishi alafu baadaye unafika nyumbani, nimenunua cha nini wala sina haja nayo. Kumbe amekushawishi, uwezo wake wa kushawishi ni mkubwa sana.
Sawa.
Na wanasiasa wengi wanaofanya vizuri sana wanatoka kwenye kundi hili la sanguini. Na mwanasiasa anaweza kukudanganya leo, ukampa kula, kesho akakudanganya, ukampa kula, miaka yote atakudanganya tu. Na ndio sanguini hawa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa wao wana kiherehere sana. Mkiwa kwenye mkutano, yani anakuwa ni kama mtu anayewashwashwa, anataka na yeye aongee, aonekane yupo. Sasa ukimpa nafasi, yani mpaka mtamnyang'anya mic, bwana samani tu kupata katano tu, bwana umezidisha. Kwa hiyo hao ni sanguini. Lakini pia unapompigia simu, ndio watu wanasema kwamba ukimpigia simu anafurahi sana. Sasa inabidi uweke vocha ya kutosha. Usipige tu kama una kasalio kwa kawaida, lakini ukiweka nani bando kubwa pale utaongea, lakini mwisho wa siku utamkata. Bwana samani ninawahi majukumu mengine, alikuwa anaendelea kuongea. Wanajisahau, wanatiririka mno na wanafurahi sana kama ukiendelea kunani kuongea. Na ukiangalia kundi kubwa kwa mfano ukichukua wanawake wote wanaotoka kwenye kundi hili, ni vigumu sana kuwashawishi kimapenzi, kwa sababu wao pia ni waongeaji. Labda kwenye kundi lingine la nani hawarubuniki sana. Katika makundi yote manne, kwa wanawake wasiorubunika sana ni wale wanatoka kwenye kundi la sanguini.
Hapa hamna mtihani ukimpata mwanamke ambaye anajumuika sana na watu alafu wewe uko kwenye kundi la melankoli.
Ni kweli. Sasa ndio maana unasema kwamba haya makundi sio labda watu wengine wasiyatafsiri kwamba ni ugonjwa, ni makundi, ni maisha ya watu. Na nafikiri ili kubalance nature ilifanya hivi, kubalance maisha, kuyafanya yawe na uwiano. Tafikiri wote, kwa mfano wote tungekuwa sanguini, maisha yangeendaje? Dunia ingeendaje? Nadhani kusingekuwa na ladha. Sasa ndio maana unaona kwamba melankoli anaweza kaoa kaolewa na sanguini, maisha kaenda vizuri. Niliwahi kuona familia moja, mwanaume ni melankoli, mwanamke ni sanguini. Sasa wanapokuja wageni pale nyumbani, huyu melankoli mwanaume yani hana cha kuongea. Anamwambia mke wangu, nenda kaongee na wageni bwana, nenda kaongee na wageni bwana. Kwa yake akienda kuongea jamaa kule chumbani anafurahi, ya wife kule anaongea na wageni huko. Na kweli unakuta mwanamke kule anaongea nao, yani mpaka nao wanafurahi wako nyumbani. Kwa hiyo anasema nimeoa jembe. Unaona?
Kwa hiyo dokta, maana yako ni kwamba tuna ama kutokana na haya makundi na tabia ambazo za haya makundi, tunahitajiana makundi na makundi ili tuweze kutengeneza maisha.
Ndio. Haswa ni msingi sana. Ndio maana unasema kwamba kwa nini watu wanahitaji mwenza? Wanahitaji mwenza kuja ku compliment, kujazilizia mapungufu niliyokuwa nayo. Kama mimi nilikuwa melankoli na maana sina uongeaji, basi ningepata muongeaji atanisaidia sana. Hatuna maana zaidi ya hapo. Na kimsingi tunapopata mtu ambaye kujazilizia yale ambaye hatuna, tunajisikia raha, tunajisikia kwamba tumeingia katika mahusiano mazuri. Na ndio maana nasema kwamba mahusiano ya labda ya kwenye ndoa au ya mapenzi Yale yameenda zaidi ya urafiki wa kawaida. Kwa sababu kuna tabia zingine ambazo rafiki wa kawaida wa kwangu hawezi akajazilizia. Kwa mfano wamekuja wageni nyumbani kwangu, naweza kumwendea rafiki wa mbali huko aje akae na wageni usiku. Kwa hiyo mwenza wangu wa karibu ndiye anaweza kafanya hivyo. Lakini pia hata wanaume wapo sanguini, ameoa mwanamke ambaye ni melankoli. Sasa kuna shida moja ambayo inatokea hapa, ndio maana tumeleta mada hii kwamba kuna watu wanaweza wakaingia katika mahusiano, amemchukua sanguini, yeye ni melankoli. Sasa uongeaji wake unakuwa kero kwa huyu, na mwisho wa siku anakuja kusema nimeoa mtu ambaye bwana ana maneno mengi, yani akiongea. Na hasa wanaume wana tabia wao eneo lao la ubongo linaitwa bloka linalohusika na kuongea limeendelezwa kidogo mno, lakini eneo la bloka ya mwanamke hii tunaita ni language center, ni eneo ya lugha limeendelezwa mno. Ndio maana wanawake waongeaji sana. Na mwanamke ukiangalia pale huwa na akipata msongo wa mawazo mwanamke yeye huwa hafanyi shari yoyote, shari yake ni maneno, kuongea sana, ndiyo anapona, ndiyo pona yake. Mwanamume akipata shari, akipata mawazo, msongo wa mawazo, shari yake yeye ni kwenda kunywa pombe au pengine kujichimbia peke yake. Unakuta anasoma gazeti na hataki kuguswa huko. Gazeti ile analosoma pale ni kisingizio tu kwamba watu wasinizunguke na mawazo mengi sana.
Niko busy.
Na anakuwa anasoma, ingawaje anaweza kama anasoma, anajua anasoma gazeti, lakini ndani ya akili yake kilichofichika kwenye ni unconscious feeling ambayo yeye hatambui kwa nini anasoma gazeti. Kumbe anasoma gazeti kwa sana changamoto nyingi, anahitaji upweke, na anapokuwa peke yake anakuwa anaangalia gazeti na unaona anaanza kupata utulivu. Au wanaume wengine wanakwenda kuongea kwa marafiki zao kule, anaenda kuangalia mpira. Ni kwamba ni namna, ni mechanism fulani au ni mbinu fulani ya kuweza kuepuka msongo wa mawazo.
Sawa sawa. Haya, Sangwini, tumalizie tuje kwenye kundi la mwisho katika zile kundi mbili.
Kundi la mwisho kabisa ni koleriki. Koleriki hawa ni wana uwezo wa kawaida sasa kiakili kulingana na mpangilio ule tulioko tunatoka nao. Na wao sasa wana tabia moja kwamba ni wakali na wakaidi na wana ubabe sana na hawana ile, tumeona kwenye makundi mengine kuna kahuruma. Hawa kitu kinachoitwa unyenyekevu, huruma huwa haipo. Ni wao ni wakatili. Ni watu wasiopenda kudharauliwa na kuonewa, wanapenda kuwatawala wenzao muda wote. Ni viongozi kwa asili ya kuzaliwa. Kimsingi viongozi wengi mahiri wanatoka kwenye kundi hili. Kwa sababu hao ni unaweza, unatakiwa kujiamini. Ni watu ambao wanajiamini kuliko makundi mengine. Ni watu wasiokata tamaa mapema, hawana uoga, ni majasiri sana. Hisia zao hasa za upendo, mapenzi hazionekani, zinaitwa hidden emotions. Ni kwamba wanapata tabu sana watu fulani wanapokuwa katika mahusiano na mtu ambaye ni koleriki. Unamwambia nakupenda, jamaa ananyamaza tu. Yaani hajibu. Sasa ina maana hisia zake zimefichika, hawezi kuzielezea hadharani. Na baadhi ya wanawake wamekuwa wakilalamika, yaani mume wangu bwana hata kunipongeza hawezi kunipongeza, hata kuniambia tu nakupenda. Mimi nikimwandikia nakupenda hajibu, inakuja empty message. Unaona? Asemi ku express love, kuonyesha mapenzi yakoje. Ni kwamba hisia zao wale zimefichika na zimefichwa sana na nguvu, ubavu, matumizi ya ubavu kutaka kumtawala, kwa sababu yeye unconscious ile, yani bila yeye kutambua, huwa anaamini kwamba akikwambia nakupenda utageuka sasa usitawaliwe naye. Unaona? Maana yake mtaanza kubembelezana wakati yeye ni mtu ni mbabe na ni mkali na Naam.
Nataka kuongoza.
Kwa hiyo kundi la watu hawa ni kundi la watu wenye nguvu nyingi sana hawa, na mara nyingi ukija wale madikteta wanatoka kwenye kundi hili. Hawapendi kabisa kupingwa wala kukosolewa. Ni watu wa kulipiza kisasi, watu wa vitendo kuliko maneno. Ni watu wa kulazimisha mambo hata kama hayawezekani. Wao wanasema kwamba hakuna kitu ambacho ni impossible, kila kitu ni possible, kila kitu kinawezekana. Ni tunasema ni huwa wanatumiwa sana kwa ajili ya kuzima ghasia, uasi na kuanzisha jambo lenye upinzani eneo fulani. Sasa kwenye propaganda ukitaka kuwatumia vizuri hawa unawachukua watu wa namna hii kwa ajili ya kutuliza ghasia, lakini kwenda pengine kuanzisha kitu fulani ambacho kule kimepingwa sana, hao ndio ungeweka hawa, Inafaa sana.
Wana nguvu.
Wana nguvu. Na ukiangalia kwa mfano kama mashirika ya FBI, CIA, wanapenda sana kuhakikisha kwamba mtu anayekwenda huko lazima upitie wakukague, wewe ni koleriki. Kama wewe ni melankoli wanasema pana uqualify. Sisi huku tunatumia njia ya kuangalia vyeti, lakini wenzetu wanaangalia vitu kama hivi ambavyo vinaweza vikaleta manufaa sana katika shughuli nzima. Wanafaa sana kuwa viongozi kutokana na uhodari wao wa kuwaongoza watu kwa sera za ushawishi wenye mlengo wa kukandamiza. Hawajui kubembeleza. Sasa kama mtu ameolewa, ameoa koleriki, swala la kubembelezwa hilo ni msamiati. Na ukiangalia kimsingi tuliona kwamba wanawake wanapenda sana kupata kitu kinachoitwa kubembelezwa hasa kwenye mahusiano. Sasa ukiwa na mtu huyu, tumia njia nyingine ya kupata kubembelezwa, sio ya kubembelezwa unayojua.
Na daktari, kwa ambao umeeleza hizi tabia nne, najua unaenda kumalizia kwenye hii choleric.
Koleriki. Naam.
Nadhani utatueleza pia uzuri wa kundi fulani na ubaya wa makundi. Kundi lipi ni zuri ukichagua, kundi lipi ni baya ukichagua.
Sasa swali hili ni zuri sana kwa sababu kuna watu wamekuwa wakichanganya mambo na kuna watu talaka nyingi zimetokana pia na watu kutojua kundi la mwenzake. Lakini makundi yote yana faida. Nilitangulia kusema pale mwanzoni kwamba kwa mfano kama watu wangekuwa koleriki yote nini kingeendelea? Au wangekuwa melankoli yote nini kingeendelea? Kimsingi ladha ya mahusiano ingekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo kila mtu yupo kwa ajili ya kumchangamsha mwingine. Kila mtu yuko kwa ajili ya kuongezea asichokuwa nacho. Kwa mfano mimi naweza nikawa napenda sana kuwa sanguini, lakini swala zima napokuja ubunifu, yani kuwa mwenye akili, inashindikana kwangu. Ndio maana unakuta hata mataifa mbali, serikali mbalimbali huwa zinajiwa wanaitwa think tanker au think tanker ni watu ambao ni watu wa kufikiri. Wao unawapa kazi, hivi uchumi wetu utaendaje? Jamaa wanajichimbia mahala fulani, wanakuja na majibu ambayo yanakuwa mazuri sana. Kwa hiyo kundi hilo la watu sanguini na melankoli, makundi yote tuseme yote ni muhimu katika mazingira mbalimbali. Ukiangalia huyu nani huyu sanguini ni wazuri sana. Ili uweze kupata burudani utapata wapi burudani? Kwa melankoli sio kuipata, lakini ikienda kwa sanguini atanifurahisha, tutacheka na kadhalika, maigizo na kadhalika.
Lakini daktari, unasemaje? Labda tuzungumzie habari ya madikteta. Tulikuwa na dikteta kama kina Idi Amin na wenzake wa na kina Mobutu Sese.
Ndio.
Wana faida gani hawa katika jamii yetu?
Na ikiwa pia umesema haya makundi yote ni mazuri.
Kimsingi tumeona kila kitu kina mipaka yake. Kwa mfano hata yule melankoli tuliona umelankoli wake ni mzuri sana kwa sababu ni mtu ambaye anakaa na kufikiri kwa mapana, na ndio maana mabadiliko makubwa ya dunia hii ya teknolojia, tunaona ndege zimegunduliwa, madawa na vitu, teknolojia kwa ujumla, kwa sehemu kubwa hawa melankoli wamechangia. Lakini sasa tunaweza kusema kwamba kwa nini melankoli pia inafika mahali anajinyonga, anajiua, anakufa kwa magonjwa. Kila kitu kina hasara yake na faida yake. Iwe kwa sanguini, iwe kwa nani, iwe kwa koleriki, kuna watu ambao ni madikteta lakini hawajafikia kiwango cha kufanya kama wanaofanya kama kina Idi Amin, kina Adolf Hitler na wengineo. Hiyo sasa niseme kwamba ni mtu kupitiliza kwenye eneo lake, kwenye tabia yake, ni kwamba ameenda kiwango cha juu ambacho kiko kinyume na matakwa ya binadamu. Lakini pia kila kitu tukianza kuangalia kila tabia ina hasara fulani kama tutaiendekeza. Hata kama ukiwa mzuri kiasi gani, kwa sababu binadamu huwa lazima, kama binadamu huwa anafanya maovu. Melankoli anafanya maovu, nani sanguine anafanya maovu, koleriki ndio maovu yake anakuwa ni dikteta. Lakini sio lazima uwe dikteta, melankoli na ni koleriki.
Choleric.
Inategemea tu na labda na malezi. Malezi pia anaweza kachangia. Kwa mfano koleriki amelelewa kwenye malezi yanaitwa ya kiimla. Huyu ndio namchochea anaweza kuua watu pia. Lakini koleriki huyo huyo amelelewa katika maisha tunasema malezi ya kidemokrasia, hawezi kufika huko udikteta. Kwa hiyo inategemea na malezi, yanaweza kachangia kuwa vibaya sana au vizuri sana.
Sawa. Daktari, katika haya makundi unaweza ukaamua tu ukasema sawa, mimi na kundi fulani na kundi fulani kutokana na jinsi ambavyo umeeleza.
Naam.
Lakini vile vile unaweza ukaamua ukasema mimi nimechagua kundi fulani na ukaliadapt.
Kuna watu tunasema ni kama role model.
Inategemea nimevutwa kiasi gani. Kuna mtu amevutwa sana kuwa kama Hitler, Adolf Hitler. Kuna mtu amevutwa akiangalia ile filamu ya Idi Amin, jinsi anavyojiamini, anaanza kuzisaka hizo tabia, lakini baada ya muda fulani unashangaa anaanza kuziadapt. Kwa inategemea, kwa sababu ubongo wetu hauna mipaka. Yale tuyadhaniayo au tunayoyawaza, kimsingi kama tunayawaza na kuyafili, yani tunajisikia, yani ukilala unajisikia kama Idi Amin. Kwanza unatamani, lakini pia ukilala unajiona, yani unapotembea mpaka unaanza kuiga mwendo wa Idi Amin. Tunategemea kwamba lazima baadaye unaweza ukabadilika ukawa hivyo. Naam.
Sawa. Lakini daktari, katika tukiwa tunaelekea kumalizia, Hazari Mheshimiwa Mwalulefu pia naye ataongezea jambo hapo.
Naam.
Utatushauri kuhusiana na swala zima la uchaguzi wa haya makundi, hasa katika swala zima sisi vijana tunapoelekea kuoa na marafiki ambao pia tunaenda kuchagua na watu ambao tunafanya nao biashara au shughuli mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Tutaanza Mwalulefu, baadaye atafuatia daktari. Karibu Mwalulefu.
Asante sana.
Ndio.
Mimi ninakushukuru mtangazaji.
Ndio.
Basi na kwa wasikilizaji wote kwa ujumla.
Ndio.
Ni vizuri sasa tukajua makundi kwa kadiri ya elimu ambayo daktari ametufundisha.
Sawa.
Makundi haya tukishayajua, basi yatatupa nafuu kuturahisishia katika shughuli zetu za kimaisha, za kimahusiano na za kimaisha kwa ujumla, na wala katika jamii yetu hakutakuwa na msuguano, hakutakuwa na migongano ya aina yoyote, ili kujenga jamii yenye ustawi kimaendeleo. Nasisitiza kwamba basi tuendelee kujifunza na kushikilia elimu hii ya kujua makundi ya tabia za binadamu, na wewe unayesikiliza ujijue sasa upo kwenye kundi gani, ili uweze kuhusiana na mwenzako ambaye naye atajijua na wewe unajua huyo mwenzako yupo kwenye kundi gani. Asante sana mtangazaji.
Haya, nikukaribishe Dr. Nkwabi Sabasaba, lakini pia utuambie, utushauri, lakini utuambie, je, kuna kundi bora kuliko yote hapa? Sema bwana, hii kundi fulani mimi nalitaka hili bwana.
Kimsingi swali lako ni la msingi sana na ni muhimu sana, ndio nadhani ndio kiini cha kuwa kwenye kipindi, kufanya kipindi mada hii iwepo. Kwa maana kwamba kuna watu wengi wanateseka sana kwa sababu kwanza ukiangalia ni kwa mashuleni, wanafunzi wanapokaa kama wanafunzi wao wanapata hata zile drop out, unakuta kwamba mwanafunzi ameacha kwenda shule ni kwa sababu kumbe yeye ni melankoli, ni mkimya, ananyanyaswa sana na sanguini. Sasa anaona kama anateseka sana, lakini kwa elimu hii inaweza ikamfanya aelewe kwamba kumbe hizi ni tabia, kumbe hafanyi makusudi, kumbe ni tabia yake. Kwa hiyo ukianza kufahamu, ukianza kumuelewa mwanadamu jinsi tabia zake alivyo, basi unaanza kupona moja kwa moja makwazo yake. Lakini pia haiishi tu shuleni, vyuoni na kadhalika. Na mimi nilikutana na wanafunzi wengi sana wanapata shida sana, hasa wanapokuwa wamekusanyika kwenye vikundi, kwenye mashule huko madarasani, kwa sababu ya wenzao kutowajua tabia zao. Lakini pia kuna wanafunzi wanaotamani wawe kama sanguini. Kwa nini mimi nashindwa kuongea? Wenzangu akiingia naongea kwa madaha kabisa. Sasa hizo ni tabia, na hizo unaweza kuzirekebisha. Kama nilivyo tu kwenye swali ulilouliza niseme kwamba tabia ya binadamu inaweza kubadilika kama ukitamani. Kama nilivyosema, unataka kuwa Idi Amin, unaweza ukawa. Cha msingi una adimaya kiasi gani, unavutiwa kiasi gani. Lakini pia hata katika mahusiano tumekuwa tukiishi na watu, na ndio maana tunasema kwamba wazee wetu zamani walikuwa na tabia ya binti akitaka kuoa, kuolewa, lazima uwe makini kujua anatoka wapi mwenza huyu, wana tabia zipi. Mojawapo ya tabia ni kama hizi. Wana magonjwa gani ya kurithiana. Sasa leo kidogo imekuwa tofauti. Mtu anaweza kaamua tu, amemwona kwenye Facebook anamvuta tayari na maisha yanaanza. Amemkuta kwenye basi, kwenye treni, kwenye ndege, anamvuta, maisha na mwisho wa siku anakuja kugundua, nimevuta lisangwini. Au nimevuta melankoli, au nimevuta nani. Sasa anaanza kuteseka. Lakini kumbe angejua kwamba ninaongea na mtu wa aina hii, ngoja kwanza ni study, nijifunze kwanza. Ndio maana ya uchumba. Uchumba maana yake probation. Unaweza kuangalia nani ananifaa. Watu wanachukulia kwamba uchumba labda ni kuolewa au kuoa tayari. Hamna, ni probation. Unataka kujua huyu ananifaaje. Kwa mfano probation, uchumba wa ndege anaitwa tai. Ndege tai jike Huwa linachukua tawi linaruka nalo kwenda juu, alafu dume analifuatilia analifukuzia kule juu. Likishafika juu, mbali wa juu kabisa, lile jike linaangusha lile tawi. Alafu huyu dume anatakiwa alifuatilie ile tawi mpaka alikamate kabla lijagusa ardhi. Likigusa tu ardhi, ina maana tayari uchumba upo. Lakini akigusa akalinasa liko juu, tayari anarudi nalo, tayari anapokelewa. Ile ni jaribio. Kwa hiyo uchumba uko hivyo, sio kwamba eti mchumba tayari atanioa na kadhalika. Unaangalia kama ni sanguini, ana tabia zipi na kadhalika. Baada ya kuelewa basi nakushukuru sana, tumeelewana vizuri, lakini nimeona tu nikuchukue kwa sababu tutaadapt huko moja kwa moja, au basi nimeshindwa. Hiyo okay. Uchumba sio lazima useme kwamba nitafanya dhambi kukataa.
Dokta, tunakaribisha kwa ushauri wako ambao nilikuomba awali. Naona nimekuomba mimi sababu ya vijana wenzangu.
Okay. Nafikiri tuone kwamba makundi haya ni mazuri. Cha msingi tu tuelewe kwamba binadamu wote wana tabia mbalimbali. Vijana wote wana tabia mbalimbali. Na vijana mara nyingi wanapenda kuwaza, wanakuwa na mawazo, tuseme mawazo hasi kuhusu maisha yao. Yaani kijana anadhani kwamba akimwona mtu labda anaongea, anafanya nini, nyakati nyingine tunafikiria kwamba labda sisi tu wadhaifu sana. Tunapenda sana kujilebo kwamba sisi ni hatufai, hasa vijana. Kwa hiyo kumbe hizi tabia hazina maana kwamba ziko kwa ajili ya kumbomoa mwingine, ziko kwa ajili ya kukujenga. Na uimara wa kijana unaanzia pale anapoanza kuelewa na kujiamini kuhusu tabia za wengine. Ukizimudu tabia za watu wengine, kuzielewa na kuzivumilia, umeamudu maisha ya ujana.
Nashukuruni jamani kwa siku ya leo tumejifunza. Mada yetu ilikuwa ni tabia za watu au tabia za binadamu ambazo kwa namna moja au nyingine tunakutana tukiwa tunaishi na ndugu jamaa na marafiki, wafanyabiashara wenzetu na kadhalika. Nadhani kwa siku hii ya leo tumepata wasaa mzuri kabisa kujifunza na umefahamu pia rafiki yako, ndugu yako wa pembeni yako ana tabia ya namna gani. Tumsifu Yesu Kristo. Asante kwa kusikiliza na kutazama video yetu. Kama una swali, unaweza kuliandika katika eneo la comment, au kwa mawasiliano na daktari tumia maelezo ambayo yako chini ya video hii. Usisahau kuungana nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Hadi wakati mwingine, tushirikishane tone la upendo.